Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kabla ya yote uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu kwenye habari zetu katika siku ya leo duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo bado machafuko ya vita inaendelea. Asubuhi ya leo kwa wale ambao wanaishi Marekani na Ulaya, na mchana wa leo kwa wale ambao wako Afrika, na tuwatakie pia usikilivu mwema. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Leo bado tunajikita, tunaangalia hali ya usalama na vita inafikia wapi kwa muda huu. Na kwa kweli watu wengi wanahangaika na vita, watu wengi wanapanda wanashuka, wakimbizi wamezidi kuwa wengi sana, huku FARDC pamoja na wazalendo na wakipambana kabisa na kikundi cha waasi wa M23. Karibu tena kwenye habari zetu. Tunaanzia Goma. Goma, mkuu wa mji au meya wa mji ambaye wanaita maire de la ville, ambaye ameweza kufanya kikao kikubwa sana na waandishi wa habari pamoja na raia na watu wengine kadhaa, huku uvumi ulikuwa ni mkubwa sana ya kwamba yeye ameweza kukimbia wakati bado yuko pale. Ameweza kufanya kikao hicho akasema kwamba watu washirikiane. Kipindi hiki hakiko kipindi cha kusema kwamba huyu ni wa PPRD, huyu ni wa kikundi fulani, mimi ni Mfulero, mimi ni Mbembe, mimi ni mtu fulani. Sasa hivi ni kugombania uhuru wa nchi na kusimama imara kwenye vita vyote vinavyoendelea. Ameweza kuzungumza hayo huku vita ikiwa kali sana kwenye kijiji fulani kinachoitwa Katana. Katana vita ni kali sana ambayo inayoendelea. Tunakuja kurejea kwa hiyo habari, lakini tumalize kwanza hii habari zaidi ambayo iko pale Bukavu. Lakini baada ya kumaliza Bukavu tutakuja kuelekea tuangalie Goma hali ni aje, Sake hali ni aje, maeneo mengi sana ambapo yanatazamiwa na mashambulizi ya M23 yakiwa ni makali sana na FARDC yakiwa yanaendelea. Huyu meya wa mji ameweza kusimama na kusema ya kwamba watu wengi wanadai ya kwamba wameweza kukimbia, lakini amesema kwamba wanajeshi wote wanaorudia kwenye uwanja wa vita, nafikiri ameweza kusema Kiswahili hapo watu wengi wameelewa, lakini tunaelewesha kwa sababu video ilikuwa ndefu na tunazidi kutoa hizo habari kwa uhakika kabisa. Amezidi kusema kwamba hata wale wanajeshi wote wanaorudi kutoka uwanja wa vita na kurudi mjini Bukavu wanapelekwa kwenye camp au kambi ya jeshi maalum kule ambapo wanawekwa, na amesema hawezi akataja hiyo kwa sababu hiyo kambi, kwa sababu kwa usalama wa jeshi lile la Kongo. Tunaelekea Kalehe. Kalehe kwa sasa kabisa mapambano yalikuwa ni makali sana ambayo yalikuwa yanaripotiwa, lakini Kalehe yote sasa hivi inadhibitiwa na M23 kwa ambao wamedhibiti kabisa hiyo maeneo. Hakuna FARDC hata umoja maeneo yale. Kwa sasa mapambano yalivyoendelea, lakini kwa sasa FARDC wameweza kutoka, wale ambao walikuwa wamebakia pale Kalehe wameweza kujielekeza kwenye kijiji kingine kinachoitwa Katana. Pale Katana ndipo kuna kikosi kikali sana ambacho hakiwezi hata kubanduka kwa sasa. Sasa hivi M23 wamejaribu sana kuvuka kile kijiji ambacho kinaitwa Katana. Sasa hivi ni wiki mzima vita inapambana pale, imekuja vigumu sana kwa M23 kukamata kile kijiji. Ni kijiji kidogo tu pale cha Katana ambapo wameweza kufanya mashambulizi makali kwa aina yoyote, lakini ngome ya jeshi la serikali au FARDC pamoja na wanajeshi kutoka Burundi wameweza kuweka kikosi kikubwa pale, yani wale makomando, yani ikiwezekana wakivunja tu ile ngome ile, kwa kweli Bukavu itakuwa mikononi mwa M23. Lakini kile kikosi kiko pale kimefunga na kinafanya kazi nzuri sana. M23 wamejaribu kupanda milimani huko kutafuta njia ya kukwepa ili angalau waingie kwenye vijiji vingine ili wakamate uwanja wa ndege wa Kavumu, lakini imeshindikana sana. Njia zote zimefungwa na hakuna kusogea. FARDC wako pale, ngome kubwa, masilaha makubwa makubwa, mabomu makubwa makubwa yanaweza kusikika pale na pale ambapo FARDC wanafanya kazi nzuri na kikosi maalum ambacho kimetoka Burundi na kingine kutoka Tanzania. Wameweza kuweka ngome kubwa sana pale na M23 wamejaribu sana kuvuka maeneo hayo, lakini vimeshindikana. Hicho kijiji kimekuja kigumu vigumu sana kwa M23 kwa sababu FARDC waliweza kujiondoa pale Kalehe na kujielekeza kwa kile kijiji. Kwa kile kijiji hakuna raia wengi sana. Kalehe ni kama vile palikuwa watu wengi, ndipo FARDC wameweza kurudi nyuma na Kukamata maeneo ya hayo ya Katana. Watu wanazidi kukimbia na wakimbizi wamepigwa marufuku kwenda nchi jirani, nchi yoyote ile, wakimbizi kwenda Tanzania, kwenda Burundi, kwenda popote, wamepigwa marufuku na serikali kwamba wakimbizi, Kongo ni kubwa, kama utakimbia kimbilia kwenye nchi yako. Mapambano ni makali sana, lakini pia bila kusahau tunajielekeza pia hata Goma. Goma ambapo hali ya usalama sio nzuri kabisa, kwa sababu M23 kwa sasa hivi wanashimika serikali zao zote, wanashimika serikali zao zote na wana mipango ya kwamba wakikamata Kongo mzima watakuwa kila province au mikoa 26 watakuwa wanachukua madepite wawili wawili ya au mawaziri wawili wawili, alafu na madepite watatu watatu kila mkoa, kwamba wanataka kila mkoa iwe anajitegemea. Lakini kwa sasa pale Goma wameshaweza kupanga serikali yao kali sana, ni kama vile ishakuwa nyingine fasi. Kwa hiyo na wao wanajizidi kusema kwamba sisi tuna nguvu nyingi, hatuwezi tukaachia tena huu mji. Kwa hiyo wao sasa hivi wanadhibiti kabisa mkoa mzima au yale maeneo ya Goma, Sake na maeneo mengine. Lakini pia isitoshe, na kuna wanajeshi ambao walikuwa bado wamejificha na walikuwa wanaomba msaada sana FARDC ili waweze kuendelea mapambano, imeweza kushindikana, lakini hii siku ya leo wameweza kujisalimisha mikononi mwa M23 kwa sababu wamekaa wanaanza kufa na njaa maeneo yale, wengine wakaanza kuzikana moja moja. Kwa hiyo ni vigumu sana mwanadamu kukaa na njaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi tu wajisalimishe mikononi mwa M23 ili angalau wapate hata unafuu wa maisha, kwa sababu hakukuwa namna serikali kuwafikishia habari kabisa au chakula au madawa. Kwa hiyo walianza kufa na wakiwa wanazikana. MONUSCO ilikuwa inawachunga lakini haiwapi tena chakula. Wanakuwa wanashuhudia, wanasema tulikuwa tumebaki pale hakuna chakula chochote. Wanakuwa wanatupa kakopo kamoja ka sardini, tunakuwa tunagawana, maanake watu wamekufa njaa. Kwa hiyo MONUSCO na hao wakashindwa kufanya hiyo kazi. Wakaona mzigo ni mkubwa sana, inawaelemea. Kwa hiyo wao na wenyewe hakuna budi kujisalimisha, ikabidi wajisalimishe kwa shida ya kupigwa na njaa, kwa sababu serikali ni vigumu sana kuwafikia maeneo yale. Wameweza kupokelewa kwenye hiyo M23 na wako pale. Kitakachoendelea tutakuja kuambia baadaye. Baada tunafuatilia habari hizi kwa makini sana, kwa sababu tunasikia kwamba wote wanaojisalimisha wanawafundisha pia na wanaingizwa kwenye kikosi cha M23. Ila kama Muteba TV hatujashuhudia kabisa, bali tunaona tu wamejisalimisha. Hiyo hakika tunao pale Goma. Tunaendelea na matangazo yetu katika siku ya leo. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe channel ya Muteba TV, utazidi kupata habari kabisa kwa makini, habari moto moto. Tunazidi kupakua. Vita inazidi kuwa kali sana kwenye uwanja wa vita, huku M23 pale Katana wakiwa wanajitahidi sana kuvuka maeneo yale, lakini ni vigumu sana kwa sababu FARDC wameweza kuweka ngome zao pale za ukweli, na wale wanajeshi ambao wanashindwa kufanya kazi, wana kikosi kinatolewa chote, wanaingiza kikosi kingine. Yaani wana sasa hivi wanakuwa wanabadilishana, wanajeshi wakipigana siku mbili tatu, maendeleo yao weje wanarudishwa, kikosi kingine kinaenda. Kwa hiyo pale wanakuwa wanagombozana. Kwa hiyo ndivyo inavyoendelea. Lakini pia kabla yote hapo mapambano yanazidi kuripotiwa tena kwenye milima mirefu ya Fizi. Hii habari tutakuja kuandalia ili muweze kuipata kwa undani sana. Bado tunaifuatilia kwamba mapambano makali kati ya FARDC pamoja na vikosi vingine vya waasi tofauti na M23 kwenye milima mirefu. Kwa hiyo habari pia tutakuja kuambia na tutakuja kueleza sana bado kama channel ya Muteba TV bado tunaifuatilia. Uzidi kufuatilia channel na uzidi kusubscribe ili mambo mengine yanapokuja uzidi kuyapata kwa undani zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Mapambano hayo ni makali sana, huku raia wakiwa wanakufa, yani raia wanakufa sana, raia wanakufa kama nini. Manake kwa kweli watu wengine ni kuwaombea kabisa kwenye shida mbalimbali. Na kuna watu wengine wameweza kutoa maoni yao wakasema kwamba Kongo haitakaa kwa maombi. Unakuta rais anakwenda kupiga magoti, anaomba, wanajeshi wanaomba. Maombi hayafanyi kazi. Maoni ya watu wanasema maombi hayafanyi kazi. Kinachofanya kazi ni kushika mtutu au bunduki, kwa sababu ukiangalia Mobutu alikuwa anashika mtutu, ukiangalia Kabila mzee Kabila huyu mwingine ambaye ameacha madaraka ni kushika bunduki. Kwa hiyo maombi hayataingia kwenye uwanja wa vita kwamba ipambane, hiyo itasababisha nchi kwenda. Ni maoni ya watu, Sio mimi na wala sio channel ya Muteba TV kwa ujumla, bali ni maoni ambayo watu wanaandika. Na wakiangalia tena marais wengi wa Afrika, ukiangalia rais wa Burkina Faso ana bunduki, anakuwa na bunduki yake. Ukiangalia hata Paul Kagame anashika bunduki. Kwa nini Felix Antoine Tshisekedi asishike bunduki? Anaikalia maombi. Hiyo ni pointi za watu. Na kingine wakasema kwamba kutaka kushinda hizo vita kwa haraka haraka inatakiwa FARDC wapokee mshahara mzuri sana. M23 wanapokea pesa za kutosha karibuni dola 700 kwa mwezi, lakini huku FARDC wako chini ya dola 40, yani chini ya dola 40 au 50. Kwa hiyo hiyo pia inasababisha wa kupambana kwa nguvu kunapungua, na hiyo pia inasababisha adui kuweza kupiganisha. Kwa hiyo vita inawashawishi, inawaambia mjeni huku mchukue pesa, fanyeni hivi. Yani wako rahisi sana kuwateka kwa sababu wana njaa. Ni maoni ya watu, na pia watu wengi wameweza kusema vile kwamba na sisi kama channel ya Muteba TV tuweze kuambia, na kama ndivyo ilivyo, askari wana pesa ndogo, basi serikali ifanye nguvu zote za kuongeza, kwa sababu ni rahisi sana kuteka askari. Wakimpa dola 2,000, tupe anwani yenu mahali mlipo, acheni vita, wataacha kwa sababu wana njaa. Kwa hiyo serikali pia iangalie hili jambo kwa jicho ya pili kabisa au jicho ya tatu, kwa sababu askari wakiwa na njaa wanaweza wakauzisha nchi na wakiwa wanaachia kabisa maeneo, kwa sababu adui anaweza kawapa hela na wao wakachama hayo maeneo, wanaona kama vile wanagombania bure. Kwa serikali tunawaambia au tunawasihi, endeleeni kuongezeni mishahara ya raia, mishahara ya wanajeshi, kwa sababu mwanajeshi ndiye mtu ambaye anapigania nchi. Channel Muteba TV, usisahau kusubscribe, like, comment. Tukutane tena jioni. Chao.